Na jana yamefanyika makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na nadhani timu umeziona, ipo timu kutoka Angola, iko timu kutoka Algeria, ipo timu kutoka Tunisia. Wewe kama mchezaji mwandamizi ndani ya Simba Sports Club, manake Simba imebahatika kucheza katika hatua za robo fainali, ni mafanikio ambayo wamewahi kuyafikia. Bila shaka sasa hivi watu wengi wanatamani kuona mkifika fainali hatimaye na kuchukua ubingwa. Binafsi kama mchezaji mwandamizi, mmejipangaje kuhakikisha kwamba hilo jambo, matamanio ya mashabiki wa Simba linafanikiwa?
Kwanza naweza kusema kwamba draw imefanyika jana, kila mtu ameona, na imekuwa ni draw nzuri, na naweza kusema kwamba kwetu sisi Simba imekuwa ni draw nzuri sana kwa sababu nimeona jinsi gani ya wapinzani tulioweza kuwapata. Lakini kikubwa ambacho ninachoweza kusema mimi kwamba timu yote iliyoingia pale ni timu nzuri, sababu hatua ya makundi huwa ni zile timu ambazo ziko bora, zimeweza kuwatoa watu katika hatua za mwanzo na kuweza kufika pale. Kwa hiyo kila mtu aliyofika pale ni timu bora. Kwa hiyo na ukifuatilia hizi timu historia zao za nyuma, wameshawahi kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hususan naweza kuongelea kama ile timu ya Tunisia na ile timu ya Algeria. Hawa wa Angola sijawafahamu zaidi, lakini naweza kusema kwamba ni timu mojawapo ambayo zimeweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na ni timu ambazo zimeweza kuwatoa wachezaji wengi mpaka sasa hivi tunawasikia katika timu kubwa za hapa Afrika. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumepata wapinzani wazuri, lakini ni muda sahihi kwetu sisi kuweza kufanya maandalizi ili kuweza kufikia malengo yetu, kwa sababu msimu huu tumekuwa na malengo mazuri na tumekuwa na malengo makubwa kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bila maandalizi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo na imani kwamba tulichokiona kimeshafanyika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya maandalizi makubwa zaidi ili kuweza kufikia malengo yetu. Na nachoweza kuwaambia wana Simba wote waweze kuwa na imani na timu yao na waendelee kuisupport timu yao, kwa sababu sisi tunafanya maandalizi kwa ajili ya kufikisha malengo. Kwa hiyo malengo haya tuweze kufikisha sisi kama wachezaji, tunahitaji nguvu ya pamoja kuanzia wanachama, viongozi na sisi wachezaji tukiwa kitu kimoja ili kuweza kuifanikisha Simba kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Oktoba 19 mtakutana na watani zenu Young Africans, na msimu uliopita tuseme kama mechi tatu hamjaweza kuibuka na ushindi mbele ya Young Africans. Shida inakuwa ni nini Shomari? Lakini pia mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu kuhakikisha kwamba msimu huu mmeonekana mna kikosi bora, kuhakikisha mnawafurahisha mashabiki wenu, lakini pia kupata alama tatu muhimu?
Naweza kusema kwamba tunaelekea katika mchezo ambao wenye hisia kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni watu wengi wanafuatilia mchezo huo. Naweza kusema kwamba sisi kama Simba na sisi kama wachezaji tuko katika siku za maandalizi kuelekea katika mchezo huo. Nadhani mechi ya Ngao ya Jamii imetufunza kitu kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo sisi kile tulichojifunza katika mchezo wa Ngao ya Jamii tunaenda kukifanyia kazi, na nadhani walimu wana vitu vingi vya kuweza kutupa, vya kuweza kuvifanya ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Shomari bwana, kuna kipindi ulikabidhiwa jezi yenye namba 100 nyuma. Zilikuwa ni idadi ya mchezo ambao ulifikia siku ile. Mimi nataka uniambie mpaka sasa hivi una michezo mingapi ndani ya Simba?
Naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi ukilinganisha, kwa sababu nyuma ilikuwa rekodi zilikuwa kidogo Tanzania zilikuwa ni shida. Lakini baada ya kurudi mara ya pili Simba ndo nimeanza kuhesabiwa zikafika 100.
Ndio.
Lakini ukirudi nyuma kabisa nilivyoingia ile awamu ya kwanza, ukihesabu Simba zinaweza zikafika 200 na mpaka 300 sasa hivi.
Ile awamu ya kwanza ulipoingia mdogo. Unadhani ni rahisi kucheza katika klabu kubwa kama ya Simba kwenye idadi ya michezo hiyo takriban 200?
Naweza kusema kwamba si kitu rahisi kwa sababu timu kama Simba ina pressure kubwa, ina uhitaji mkubwa, watu mashabiki, wanachama wanakuhitaji muda wote uwe katika 100% peak. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ku maintain kitu kama hicho ni ngumu sana. Lakini na ili uweze kuwa mchezaji mkubwa unahitaji kitu kama hicho, kuhandle pressure, kucheza katika timu kubwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Kwangu mimi naweza kusema kwamba najipongeza mimi mwenyewe kwa kuweza kumaintain kitu kama hicho, kwa sababu usisubiri kupongezwa, inabidi ujipongeze mwenyewe.
Kwa kazi kubwa.
Ujipongeze mwenyewe, na kwa sababu mimi mwenyewe naona kwamba kuna kitu nimekifanya katika timu ya Simba, lakini bado kuna vitu wana Simba wanatudai. Kwa hiyo tunabidi tuendelee kujituma ili kuweza kufanikisha.
Shomi, wakati Maguru anakufuata baada sasa ya kukuambia, maana watu wengi hatukufahamu nini alikuambia. Baada ya kutoka pale, kitu gani kilikujia kwenye akili yako?
Alichosema ni kitu simple kwa kuweza kunipongeza, lakini ni kitu ambacho hakijawahi kunitokea hivi karibuni, kwa sababu mchezo ulikuwa uko katikati. Tumeshazoea kwamba kupongezana ni mwisho wa mchezo, lakini ni kitu kikubwa na mchezaji alofanya ni mchezaji mwenye experience kubwa, amecheza nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwangu mimi nilipokea kama respect ambayo nimeweza kukutana nayo, na naweza kusema hata mimi mwenyewe namrespect kwa kuwa ameweza kufanya kitu kile. Hata mimi imenifunza kwamba kuna siku naweza kufanya kitu kile kwa mchezaji mwingine.
Kapombe, wakati unaingia Simba Sports Club upo kijana mdogo. Msimu ule wa kwanza baada ya kufanya sana kazi ukawa mchezaji bora, mwanamichezo bora Tanzania, yani wanamichezo wote ndio ulikuwa mwanamichezo bora. Baada ya kuchukua ile tuzo ulilia sana. Mimi nataka nifahamu kwa nini ulilia sana baada ya kuchukua ile tuzo.
Yani naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwangu mimi kilinipa furaha sana kutokana na hatua ambazo au sehemu ambazo mimi nilikuwa nimetoka, na ilikuwa ni muda mchache kwamba yani ni muda mchache sana nimeingia kwenye game afu mimi kuweza kupata mafanikio kama yale, kwa sababu ukiangalia mwaka ule kulikuwa na wachezaji wengi wazuri, wana michezo wengi wazuri waliweza kufanya vizuri, lakini mimi niliweza kubahatika kuwa mmoja wa mshindi katika kipindi kile. Kwa hiyo kwangu mimi iliniletea furaha, lakini yani ile furaha ilibidi ikaniletea machozi kwa sababu sikuamini kama naweza kupata tuzo kama ile.
Mimi nataka uniambie, maanake kuna msemo wa Kiswahili unasema ukiona vinaelea ujue vinaundwa. Kwa maana unapoona mafanikio ya mtu ujue kayatengeneza, kafanya jitihada kubwa. Wakati upo Molo Kids pale ulikuwa saa 8, saa 7, wakati mwingine unatoroka shuleni kwenu ulipokuwa unasoma Lupanga, lakini mazoezi ya jumla ya watu wote labda ni saa 9:30. Mimi nataka uniambie ni kwa nini wewe labda muda mwingine unaiba muda wa ziada, labda unaondoka shule, unaenda mazoezini, una train mwenyewe binafsi labda lisali moja, nusu saa. Ukija timu tena mwalimu anakupa majukumu, Shomari waongoze wenzako, na ukawa unaweza kuwaongoza tena vile vile kwa kufanya mazoezi ya mwalimu. Unaamini hicho ndio kitu ambacho kilikufanya wewe kufika katika hizi level?
Naweza kusema kwamba kila kitu kinakuja baada ya malengo. Yaani uweze kufanya kitu bila kuwa na malengo. Hata wewe binafsi unaweza kusema bwana, mimi nataka kuwa mwandishi wa habari, lakini malengo yako ni nini? Nataka kuwa mwandishi wa habari mkubwa, nika mwandishi wa habari labda BBC wapi wapi wapi. Kwa hiyo mimi kitu nilichokuwa nakifanya kilikuwa nakifanya kwa sababu nilikuwa na malengo ya kufika sehemu fulani. Lakini naweza kusema kwamba pia yale malengo nilikuwa nayafanya ni kwa siwezi kuyafanya tu kwa kuweza kulala ndani na kusema, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu amekwambia jisaidie naye anakusaidia. Kwa hiyo mimi nikaona njia sahihi ni ya kuweza kujituma zaidi ili kuweza kufikia malengo, na vitu ambavyo nilivyokuwa navipata kutoka kwa walimu wangu, maneno ambayo yalikuwa yananijenga ndani yake kulikuwa ni lazima wewe mwenyewe uweze kufanya nini, kufanya kitu cha ziada. Sasa nikaonelea ni muda sahihi mimi wa kuweza kufanya kitu cha ziada, na
Ndio ukawa unatoroka shule?
hiyo ni part ya maisha, kwa sababu ilikuwa inanifanya mimi kuna muda mwingine natoroka kwa sababu ya Molo Kids mazoezi kwa tunaanza saa 9. Shule mimi natoka saa 8:30.
Napotoka shule mpaka nikifika nyumbani huwa natumia kila siku 1 hour. Kwa hiyo nikitumia ile lisali moja ina maana nafika nyumbani saa 9:30 mpaka saa 10. Na nikirudi mpaka mazoezini natumia karibia nusu saa. Kwa hiyo unakuta mpaka nikirudi nakuwa nimetumia karibia nafika pale niko saa 10:30 nakuwa nishachelewa na mazoezi yashaanza saa 9. Kwa hiyo ilikuwa inanilazimu muda mwingine naondoka shule mapema kwa kuomba ruhusa, muda mwingine kwa kuondoka tu, kwa sababu sometimes nilikuwa nawahi kucheza mechi, tunacheza mechi. Lakini muda mwingine nilikuwa naonelea ni bora nikatoka shule moja kwa moja nikabeba na viatu vyangu moja kwa moja nikafika pale kwenye academy nikafanya mazoezi. Lakini naweza kusema kwamba muda wote ule nilikuwa nafanya na nikijiangalia hapa nilipofika naweza kusema kwamba sikuwa na upoteza au kuwa unaenda bure. Kwa hiyo mafanikio yake nimekaja kuyaona baadaye kwa sababu niliweza kupiga hatua za mapema sana.
Kapombe, katika ngazi za vijana, soka la vijana umetumika zaidi kama namba 10. Na ilikuwa muda mwingi labda ukicheza namba 10, timu labda ikiwa imeshapata ushindi mwingi walikuwa wanakurudisha kama sio namba 5 namba 6 muda mwingi. Lakini mpaka unaenda nadhani kucheza polisi ile wanakuwa wazima, maana ulikuwa unacheza kama namba 10. Unafikiri kwa nini leo umekuja kuwa beki bora sana na wakati katika ujana wako muda mwingi umecheza katika nafasi za mbele?
Naweza kusema kwamba ni moja ya kupitia mafunzo kutoka kwa walimu wangu, na mimi naendelea kuwapongeza sana kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana. Ukiliangalia mimi binafsi nilikuwa nacheza kama mshambuliaji, lakini tutapokuwa tunafundishwa walikuwa wanafundisha kwa ujumla. Kwa hiyo sometime mimi nilikuwa napata yale mafunzo ambayo wenzangu walikuwa wanafunzwa na mimi nilikuwa nafuatilia. Lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda na umri ulivyokuwa unazidi kuja juu, nikawa nazidi kupewa majukumu mengine, na timu inapohitaji kufanya majukumu yake, mimi huwa niko mbele kuangalia kwanza timu inahitaji kufanya kitu gani, na nikajikuta tu leo niko namba 2. Kwa hiyo lazima nicheze, lakini sasa hivi ukiniuliza nitakwambia bwana mimi namba yangu ni namba 2, lakini japokuwa nilipoanzia nilikuwa nacheza kama mshambuliaji.
Na ilikuwa inakupa uoga wakati unasajiliwa, maana ulisajiliwa kama defender.
Kwangu mimi haikunipa uoga kwa sababu tangu nilipotoka nikiwa mdogo nilikuwa nacheza namba tofauti. Kwa hiyo hiyo haikuweza kunipa uoga, japokuwa uoga ulikuwepo na hofu ilikuwepo, na nikasema kwamba wacha niendelee kujifunza kwa sababu ya wachezaji ambao nilikuwa nimewakuta kipindi hicho. Kwa hiyo nikasema wacha niendelee kujifunza kwa sababu niliwakuta wako na uwezo wa hali ya juu.
Tumalize na hili, maanake katika maisha umesema hapo kuna nyakati inabidi ufanye riski ili uweze kufikia yale matarajio yako. Kuna kipindi ambacho nadhani timu ya taifa ya vijana ya maboresho au ya vijana uliitwa, lakini wakati huo huo ukiwa unalazimika kufanya nadhani ni mtihani wa moko wa taifa au ni mtihani wa taifa kabisa moja kwa moja, lakini wewe uliamua kwenda katika timu ya taifa. Nataka uniambie uliona nini na kwa nini uliamua kuacha mtihani wa taifa wa form 4 na ukaweza kwenda kwenye timu ya taifa. Ulichungulia nini? Yaani ukaona hapa nikiacha hii elimu itaniletea shida. Ulifanyaje maamuzi?
Nakumbuka ulikuwa ni mtihani wa moko. Ulikuwa bado wiki kadhaa na huko tunatakiwa tuende tukacheze, kuna mashindano. Kwa hiyo binafsi tangu mimi namaliza darasa 7 mwaka 2006, baada ya kukaa nyumbani kwa muda mrefu kidogo kabla sijaingia kidato cha kwanza, maisha yangu yote nilijikita na nikasema kwamba mimi najikita kwenye mpira na nikaweka kitu hicho mbele. Kwa hiyo kuna maamuzi nilikuwa nayafanya kama nilikuwa najua kinachokuja kutokea, lakini nilikuwa sijui kinachokuja kutokea. Kwa hiyo kuna maamuzi nilikuwa nayachukua mimi binafsi kuweza kusema kwamba hichi ninachokifanya niko nacho, yani na uhakika nacho 100%. Kwa hiyo ndo maana kuna maamuzi nilikuwa naweza kuyafanya, naweza kusema bwana naacha hichi na kifanya hichi, kwa sababu nilikuwa na imani kwamba hichi kitu ambacho nachokifanya siku moja kitakuja kunifikisha mbali na kitakuja kunitoa, kwa sababu binafsi nyuma nilikuwa nishaeka malengo nacho.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba nayo nilichokuwa nakikifanya, kwa hiyo nilikuwa naona kabisa kwamba nakaribia yale malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea.
Na familia ilikuwa haiweki ugumu au ilikuwa inakusupport?
Familia lazima kuweka kweli ilikuwa inaniwekea ugumu kwa sababu mwisho wa siku walikuwa wanaona kama njia ninayopita ilikuwa sio sahihi. Ilikuwa sio sahihi, lakini mwisho wa matokeo mpaka saa hizi wanakuwa wananipongeza, japokuwa kwangu mimi nashauri njia nilopita mimi kwa watoto wengine sio sahihi.
Njia yako tanuri la moto.
Njia yangu mimi sio sahihi kwa watoto wengine, kwa vijana wengine. Kitu cha kwanza kuweka elimu mbele, waweze kusoma vizuri. Maisha mengine ya mpira au ya kazi nyingine huwa yanakuja baadaye, lakini kitu cha kwanza ni elimu. Kwa hiyo njia yangu mimi sio
Njia yako wewe nadhani mjomba wako Ladaki kakuiga pia.
Ladaki hajafikia, ilikuwa ni ngumu sana kwangu mimi, yes.
Bana, cha mwisho cha kumalizia, mimi nataka umpe ujumbe wowote pale Mama Esther.
Mimi naweza kusema kwamba ujumbe wangu ule ule kwamba yeye aendelee kunisupport kama anavyonisupport kwenye hali zote.
Unampenda sana au?
Kumpenda nampenda sana zaidi ya sana ndugu yangu.
Salute sana.